Special kwa ajili ya Mungu kusema na watu wake, lakini kwa sababu ya dhambi ule mlango ulifunguka na shetani akaanza kutia vitu vyake kwenye mlango huo. Kuna watu wengi ambao unakuta wakilala usiku wanakuingia wanakuta wanaota wako shule. Sasa mtoto anachanganyikiwa yuko shule. Kwa mwingine alio kuniambia kwamba yeye ameota yuko baharini. Iko baharini. Sasa mtu anachanganyikiwa. Kuna wengine wanaota mtu wanakimbizwa. Kuna wengine wanaota wanafanya tendo la ndoa. Kuna wengine wanaota wakiwa wanakula vyakula kwenye ndoto. Hizo ndoto zinakuwa mtu akiona ndoto ya hivyo apuuzie ama achukue hatua.
Mfano wa ndoto kama hizo ambazo umezisema ni ndoto ambazo ziko serious. Na zinakuwa ni ndoto ambazo zinampa huyo mtu ujumbe kwamba tayari ameshashambuliwa rohoni. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni vigumu sana kujikomboa mwenyewe, isipokuwa anahitaji sapoti ya kuombewa na mtumishi mwingine ili ile nguvu iweze kumboost kutoka kwenye eneo alilokuwepo. Kwa hiyo cha kwanza wamemshambulia roho yake. Na baada ya kufanikiwa kumshambulia roho yake wakanasa na malango yake ya ndoto. Kwa hiyo wakawa wanayatumia kupitisha ndoto zao. Kwa hiyo ndoto yoyote ya kuota upo shuleni kwenye mazingira ya namna mbaya huwa haitoki kwa Mungu. Ni uhalisia, shetani anakuonyesha uhalisia wa maisha yako kwamba amekushika kwenye eneo fulani.
Hivyo.
Yes.
Na kwenye upande wa chakula, tendo la ndoa.
Okay, sawa. Nikasema mwanzoni kwamba kuna ndoto ambazo unaota ukiwa upo umelala pale ulipo. Lakini kuna ndoto nyingine unaota ukiwa umetoka pale, umepelekwa roho yako sehemu nyingine. Sasa hapo kwenye ndoto kama ya kuota nimesema upo shuleni, tafsiri yake ni kwamba malango yako rohoni umeshambuliwa. Na kwa sababu umeshambuliwa, adui amefanikiwa kukurudisha nyuma. Na mtu anayeota ndoto za namna hizo hajawahi kupiga hatua ya maana kwenye maisha. Lakini unapoenda sasa kwenye upande wa kula vyakula, tafsiri yake ni kwamba huyo mtu kuna vitu analishwa kwa muda huo ambao anaota. Haijalishi kwamba akizinduka ataona kuna dalili za kula au hakuna, lakini automatically kunakuwa na vitu ambavyo amelishwa na nguvu za giza. Kuna mwingine analishwa akiwa amelala pale pale kitandani, wanakuja wanamlisha vitu, yeye anaota ndoto anakula. Lakini kuna mwingine anachukuliwa anapelekwa kwenye sherehe za wachawi makaburini au kwenye miti mikubwa, wanafanya masherehe, wanakula nyama za watu, wanakunywa damu za watu, yeye anaona yupo kwenye sherehe anakula pilau, anakula nyama za kukaanga, anakunywa na soda, kumbe sio. Lakini pia kufanya tendo la ndoa, hicho ni kitu ambacho huwezi kukiletea tafsiri kwamba yani umeota, yani kwa mfano mchungaji ameota anazini, alafu eti anasema nimeota hii ndoto nazini inaonyesha kuna zinaa imeingia kanisani. Sio imeingia kanisani, ni yeye amezini kwenye ulimwengu wa roho. Na ni tukio ambalo kweli linaendelea kwa muda huo. Nilikutana na hiyo kesi mahali fulani, kuna mchungaji alilala akaota anazini. Na alipozinduka akajikuta kweli amechafuka kabisa kana kwamba alikuwa anazini. Akaanza kusema hapa Mungu ananionyesha kuna zinaa imeingia imeanza kulishambulia kanisa, yani mimi nawakilisha kanisa. Hapo hakuna kuwakilisha kanisa. Hapo ni yeye amefanya nini? Amevamiwa na hayo maroho, na ni kitendo ambacho anakuwa anakifanya kwa huo wakati. Yes.
Sasa kwenye upande wa ndoto, elimu ya ndoto ni pana na ni kubwa kweli kweli, ni kubwa kweli kweli. Sasa kuna mtu anaweza kuwa anaota, yaani anaona uhalisia hivi, lakini ile ndoto haimpeleki kule kwenye ile shamba anauona. Ni kitu kingine kabisa, yaani kitu kingine kabisa, sio kile. Yaani mtu anaona mtu fulani ndo ameanguka, lakini baada ya siku akipuuzia ile ndoto anaona mtu mwingine, sio yule ambaye kwenye ndoto, ni mtu mwingine kabisa ndo ameanguka. Yaani hii imekaaje?
Na ulisema mwanzoni kwamba ndoto ni lugha ya picha. Maana yake ndoto ni fumbo.
Ni fumbo.
Kuna fumbo limejificha kwenye ndoto. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu tofauti amepatwa na jambo fulani. Alafu baada ya muda lile jambo likaja kumpata mtu, lakini sio yule uliyemuona, akawa ni mwingine. Sasa hapo ndo tunasema kama lile jambo lilikuwa ni baya na ukapata mkazo wa kudili nalo, maana yake utatakiwa ulikemee ili lisiweze kufanya nini, lisiweze kutokea. Kwa hiyo ni vigumu sana umemuona mtu fulani alafu ukatafsiri tu haraka, bila shaka huyo atakuwa fulani, mpaka lile jambo litakapotokea. Kwa kama ni baya ni vizuri kulikemea, na kama ni jema ni vizuri kumsihi Mungu aweze kulitimiza.
Sasa hapo sasa kwa muotaji ndoto inabidi awe na busara Yaani asiwe mtu wa kukurupuka.
Yes, asikurupuke.
kwa sababu Asikurupuke. Kwa sababu unaweza kumwona mtu fulani ukadhania kwamba ni yeye, kumbe sio yeye, Sio yeye, ni mtu mwingine.
Sio yeye. Sio yeye, yes.
Sasa hapo inahitajika umakini sana. Unapo ota ile ndoto, kama una uhusiano mzuri na Mungu, ukiota ile ndoto unabidi ukae kwanza, utulie kwanza, hata usikurupuke kwenda kwenye maombi kwanza. Tulia kwanza, ujue, usikie sauti ya ndani kwamba ile ndoto inamhusu nani, ni ya nani. Usije ukakurupuka ukaanza kufanya vitu vingine ambavyo havipo. Na sana nadhani sasa hapa mtazamaji, kwa sehemu sasa hapo umeelewa ndoto ni nini, ndoto ni nini, na kuna aina ngapi za ndoto. Na unapoota ndoto kama kwa mfano unakula vyakula, unafanya tendo la ndoa, una nini, unakimbizwa. Maana kwa mtu mmoja aliwahi kuota ndoto anakimbizwa, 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 kuona kwamba kuna kundi la watu wengi, kuna wamegawanyika mara mbili, wanakimbia, lakini yeye kwenye ile kundi akadondoka. Alipodondoka akadondoka chini. Baadaye lile kundi ambalo kuna wakimbiza, alipofika pale wakamwangalia, wakamwacha, akaondoka. Yule mtu haikupita siku muda mrefu alianguka kwenye dhambi, alianguka kwenye dhambi ya uzinzi. Ndipo anapokumbuka, ninakumbuka ile ndoto ambayo aliota kwamba anakimbizwa na ameanguka. Tafasiri yake kule kuanguka ilikuwa ni anguko kabisa la kwake la kiroho. Ndio maana anaenda kwenye ndoto ameanguka. Kwa hiyo alifanya nini? Lakini kuto kujua, alikana ile ndoto. Baada ya kutokea ndo anakumbuka kwamba sasa nimewahi kuota ndoto hivi na hivi. Kwa hiyo unapoota ndoto, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, unapoota ndoto lazima uwe makini, angalia moyo wako uko vipi. Kama unaona kwamba moyo wako unahangaika kama vile kama moyo wa nani, moyo wa nani, wa Nebukadreza, alipoota ndoto akaona amani kamuondoka, amani kamuondoka. Na wewe lazima uangalie ndoto ya Mungu. Ndoto ya Mungu inakuja na mahangaiko ndani, inakuja na mahangaiko ndani. Lakini ndoto ambayo haitoka kwa Mungu, na hali ya kupuuzia wala ufikirie, hata kuifikiria huwezi ukaifikiria. Hapo hiyo ni sehemu ndogo tu ya kuweza kutambua kwamba hii ndoto imetoka wapi, ni ya Mungu ama ni ya shetani, ama ni ya shetani. Nabii, kama pia una neno la kusema kwa ajili ya kuaga, kumalizia, ili kwamba tuage watazamaji, unaweza ukalisema.
Kitu cha kuwekea mkazo kwa ndugu mtazamaji ni kwamba usikurupuke kuiwasilisha ndoto kwa mtu ambaye umemuota ndotoni. Ni kweli anaweza akawa yeye au sio yeye, lakini usiwe ni mtu wa kukurupuka. Tafuta hekima ya kimungu. Kuna mmoja aliota ndoto akampelekea muhusika. Kumbe yule muhusika alikuwa na madhabahu zinazomtumikisha. Na Mungu alimuonyesha huyo mtu ndoto kumdhihirishia kinachomtesa mtu fulani. Sasa yule pasipo kutumia hekima akaipeleka moja kwa moja. Kilichotokea ni kwamba wakati amekaa na yule mtu anamhadithia ile ndoto, zile roho zilizoko ndani ya yule mtu zikapanda, zikamvaa. Zilipomvaa akang'atwa, akawa na kovu ambalo pengine yuko nalo mpaka leo. Kwa nini? Aliota ndoto na akaifikisha pasipo kutumia hekima ya nani? Ya Mungu. Kwa unaweza ukawa na roho ya Mungu ukafikisha ndoto kinyume na mapenzi ya Mungu na madhara yakakupata. Kwa hiyo uwe makini, tafuta hekima ya kudili na ndoto ambayo umeiota.
Amina. Basi tutaishia kwa leo, tutaishia hapo kwa leo, tutaishia hapo. Lakini kama kawaida, kama una swali lako unaweza ukaandika swali lako hapo kwenye comment, ili kwamba uweze nini, uweze kuona swali lako ni lipi, na ama kama ni la siri, unaweza kuangalia namba ambayo tutakayoweka hapo ili kwamba uweze nini, uweze kuuliza swali lako. Hiyo namba ambayo tunaweka hapo ni namba ya WhatsApp. Usipige, ukipiga inaweza ikaita tu isipokelewe, ukasema kwamba watumishi wanadharau. Hapana. Hiyo ni namba ya WhatsApp tu. Hiyo sio namba, ni sio namba ya kupiga, ni kwa ajili ya WhatsApp tu. Kama una swali unaweza ukauliza, na kama ni kupiga labda upige voice call wapi kwenye WhatsApp, so utumie njia ya kawaida kupiga. Kwa hiyo iko hivyo, na kama umependa video hii unaweza ukalike, alafu pia unaweza ukashare kwa ajili ya watu wengine waweze kupata ujumbe kama huyu, na Mungu atakubariki, na hivyo utakuwa unahubiri Injili pamoja na sisi. Unaweza ukifanya hivyo unaweza kuwa unahubiri Injili pamoja na sisi. Kwa hiyo kwa leo taishia hapo, na nakutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.